إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye tarehe 11 wa mwezi wa kwanza 1448 kwa takwimu ya Hijria, sawia na 26 mwezi wa 6 2026 kwa takwimu za kimiladia. Baada ya maudhui yetu kwenye silsila muhimu, tulijua siasa si mikasa. Tukajua Ijumaa iliyopita siasa mzuri maisha mazuri. Hotuba yetu ya leo ni siasa mbaya maisha mabaya kwa fikhi yetu ya Kiislamu. Maana Jumaa iliyopita nilitanabahisha usije moja kwa moja ukaenda, huu si ulikuwa ni msemo wa rais wetu wa awamu ya pili? Lakini hii kauli tunaitukua kuiweka kwenye mizani ya fiqhi yetu ya Kiislamu. Sasa sisi tuuangalie Uislamu wetu kwenye yote, ramani iko wapi? Siasa mbaya, maisha mabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema, wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa kilima khabithi, mfano wa kilima kichafu, kashajaratin khabithatin, ni kama mfano wa mti mchafu, ijtuthat min fawqi al-ard, ulokauka juu ya ardhi, malaha min qarar, ukawa hauna kutulia. Hiko kipande cha aya ndicho kinachotosha, kwa sababu hatima ya aya ni yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Hapa pakutokea dalili mathalu kalimatin wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha. Na kule tulijua alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba. Kwenye mukarana wa aya mbili hizi yatuonyesha sisi kipimo kwenye kila kitu, hakuna kisichokuwa na kipimo. Maneno mazuri yana kipimo chake. Kipimo kikiwa kizuri mambo yatatengea, na maneno maovu pia kwa kipimo chake.
Yakiwa maovu mambo yataharibika. Na ni kweli. Tumepata kwanza aya mbili hizi, kalimatun tayyiba kashajaratin tayyiba, maisha mazuri. Ndiko kule tukupata waqulu qawlan sadida, maisha mazuri ni yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, mpaka mwisho aya. Maneno maovu ni kama shajaratun khabitha, kalimatun tayyiba kuna na shajaratun khabitha. Kalima tayyiba mazuri, kalima khabitha maovu. Sasa na neni msemi mzungumzaji akizungumza kwa uzuri atapata kipimo kizuri na mambo atakuwa mazuri. Akizungumza kiuovu atakuwa na kipimo kiovu na mambo hayawi mazuri. Wewe fanya mukarana tu, kwa kuwa neno laweza kutoka kwa siku Muislamu, lakini likapata maoaji na Uislamu wetu na likawa hadi kupingika lile, tukasema si sawa. Ni sawa, ni kweli. Mambo kwa vipimo huchengea sana, na mambo akikosa vipimo huharibika sana. Ni kweli? Naam. Hakuna kitu ambacho hakikuwekewa kipimo. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, inna kulla shay'in wa kullu min adawati al-umum, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika yetu sisi. Wakad takallama biuslubi ta'dhimi wala adhamata min Allah, amezungumza kwa uslubi wa kujiadhimisha kwa kusema inna, hakika yetu sisi. Nani aliyoshirikiana na Mungu? La, uslubi wa kujiadhimisha. Hakika yetu sisi kila kitu tumekiumba kwa kipimo, na sikukosea biidhnillahi alkarim, nikitafsiri kipimo moja kwa moja, ambapo udhahiri wa aya utasema hakika kila kitu tumekiumba kwa kadari. Kadari ni ukizungumza kadari itakiwa kwa mustalahi ya wanavyoni utakuta kwamba kipimo, maana kadari ya kupata, kadari ya kukosa, ya kufa, ya kuhi, vyote vipimo umepimiwa. Ukikoma kwenye kipimo masala kuisha. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Sikia vizuri ndugu yangu katika imani. Tayib, kila kitu tumekiumba kwa kipimo. Ina maana Mungu ataka vipimo vya mambo alizozifundisha kwa mujibu wa kitabu kitakatifu, kitabu ambacho la yatihi albatilu min baini yadayhi wa min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kivipi? Allahu anzala alkitaba bilhaqi walmizan, Allah amekiteremsha kitabu Qur'ani kwa haki, na kama alisema Allahu anzala alkitaba, kwa kila mu'minu alladhi yu'minu bilghaib angeamini kwamba kuwa kitabu Qur'an. Lakini mbona kisha sema Allahu anzala alkitaba bilhaqi, kwa haki. Ukipeleka jito kwenye marasa utaona Qur'an, kwa kuwa waona. Hata Mungu kusema khalaqa samawati wal arda bilhaqi, ameiweka haki. Ukipeleka jito mbinguni utaiona iko kweli. Allahu anzala alkitaba bilhaqi, kwa haki, wal mizan. Ma huwa almizan? Intabih, ma huwa almizan? Almizanu ma yuzanu bihi alumur wa yuqayasu alaiha. Mizani, kipimo ni kile kinachopimiwa mambo na kufanyiwa makisio na makadirio, ili upate usawa kwa makisio ya usawa, kwa kipimo cha usawa, ama ukose uharibu kwa kipimo kibaya. Ndipo Mungu kwa umuhimu wa kipimo ili kitengeze mambo, intabih, kwa umuhimu wa kipimo ili kipimo kitengeze mambo, kakitaja mara nne katika aya moja. Wai Mwenyezi Mungu ataje mara nne kwenye aya moja Kipimo, jambo likikaririwa huwa na umuhimu wake, ni kwa kuwa hiki kipimo kina umuhimu. Maana kipimo kikenda kwa uzuri, mambo yatakuwa mazuri, na kipimo kikikoseka, mambo yatakoseka. Na hili la kubalika kidalili mbali ya kukubalika kiakili. Kipimo Mungu akakitaja wapi? Wassamaa rafa'aha wa wadaa almizan. Kwa hivyo hata Mungu kuinua mbingu kwa kipimo maridadi sana, na si kipimo kilichokoseka, kwa sababu kipimo cha Alhaqul Mubin akipimacho hakirudiwi tena. Kama wewe waweza kupima mambo mara 10 na kikakoseka. Wassamaa rafa'aha wa wadaa almizan. Mizan sa alla tatghaw fil mizan, ili musigeuka mpaka katika mizani, ili musikose katika kipimo. Wa aqimul wazna bil qist, kisha pimeni vipimo kwa usawa na uadilifu. Wala tukhsiru lmizan, wala musipunguze vipimo. Mukipunguza punguza vipimo mutaharibu mambo. Ya salam, la Mungu lisiloanguka. Kama tungeenda kwa vipimo mambo yangekuwa maridadi, tena mambo yote kabisa. Tuko kwenye siasa mbaya, maisha mabaya. Nifuate vizuri nitokavo na nirudivyo. Allah tabaraka wa taala mwenyewe kila kitu amekiweka kwa kipimo. Wewe wafikiri kuwa mbingu kama ilikuwa haina vipimo ingekuwa imechoporomokea kichambo? Kana nyota zilikuwa hazikupelekwa kwa kipimo zingekuwa huporomoka kama kunazi. Jua kama lilikuwa halina kipimo na mwezi, kugongana kwake kwa hakuna ulimwengu wala hakuna walimwengu. Lakini angalia, kila kitu tenda kwa mizani na kipimo maridadi, ndio kuona mambo mazuri katika dunia yetu, huja tukaharibu sisi wenyewe kwa kukosa vipimo. Ikra qaula Allahi ta'ala baada hadhihi al-ibara, baada ya ibara hili, hebu isome neno la Mwenyezi Mungu nitakalokusomea. Shuf al-ajramu al-falakiya ama ajramu samawiya, ni zile ajram bad'an min ash-shamsi wal-qamari wan-nujum, hizi ni ajramu samawiya. Ama ajramu al-falakiya, Qur'ani inasemaje? Inasema hivi nilivyovitaja, wa kullun fi falakin yasbahun. Lakini kabla ya kufunga aya wa kullun fi falakin yasbahun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza alisema hivi, intabi, alisema washamsu tajri limustaqarri laha, mbali ya aya nyuma, na jua linatembea kwa vipimo vyake, kwa vituo vyake, ni kutembea kwa kipimo kilichopimwa, kutua kwa kila kituo takiwa kwa utaratibu wa Allah tabaraka wa taala. Ikasema washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdirul azizil alim, hiko kipimo ya salam, dhalika taqdirun, hiko ni kipimo, taqdirul aziz ni kipimo cha mwenye nguvu, al-alim, mjuzi wa kupima vitu na kupima mambo. Hangali lau kutakosekana, kingekosekana kipimo na hakikosekani kipimo. Angalia Mwenyezi Mungu asema la shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, haipasi jua kwenda kupambana na mwezi. Maanake kukipambana ni vipimo vimekosana, kutakuja kugongana, nidhamu ya dunia ifanyeje? Iharibike. La shamsu yambaghi laha an tudrika alqamar, kisha angalia wala lailu sabiqu nahar, wala usiku kuchangulia mtana. Ni kwa maana vipimo vya ufundi kweli kweli, hakuna usiku kuchangulia mtana wala mtana kuchangulia usiku.
Ikra qaula Allahi ta'ala katika suratu Yasin, hii muimaliza kwenye makaburi na kwenye sakaratul maut, nkukosa vipimo kote huko. Suratu Yasin itufundishao ni ha ini tuko na mapovu tukusomea maiti na kwenda kuisomea makaburi. Ni kionjo tu hiko, siko huko. Suratu Yasin na mambo yako. Ikra min qauli Llahi ta'ala wa ayatu lahumul lailu intabi naslahu minhu nahara fa idha hum mudhlimun. Alama ya kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu ni al-lail. Huenda tukaufuta kwa usiku mtana, na hata mtana huenda tukauondosha kwa usiku. Wa ayatu lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Angalia vipimo. Washamsu tajri limustaqarri laha, na jua lapita kwa vituo vyake, kwa makisio, kwa vipimo maridadi. Dhalika takdiru al-aziz al-alim, hiko ni kipimo cha Mwenyezi Mungu mwenye ezi, mwenye nguvu, mjuzi. Dhalika takdiru al-aziz al-alim. Kisha ndipo akaenda walqamara qaddarnahu manazil, na mwezi tumeupimia vituo, ndio hiyo vipimo. Hata ada, mpaka mwezi ukarudi. Kal urjuni alqadim, kama mfano wa karara la zamani, ukarudi tena, ukatoka mwembamba nusu ukakamilika, ukarudi nusu, ukarudi mwembamba. Mafhum? Hatta ada kal urjuni alqadim. Ya salam. Kisha ndio akahitimisha, la shamsu yanbaghi laha an tudrika alqamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Zote ziko kama, lakini kila kitu kimepimiwa kipimo chake. Ndipo mambo yakipata vipimo yote. Sasa kipimo cha maneno mazuri huleta mambo mazuri na maisha mazuri. Ndipo tukaambiwa waqulu linnasi husna, na ndipo tukaambiwa waqulu qawlan sadida, ndipo tukaambiwa alkalimatu tayyiba sadaqa, ama falyakul khairan au liyasmut. Wataka kusema vipimo vimekosekana kwa hizo nusus, hilo la kukubalika kidalili, kukubalika kiakili liweke kando, kwa sababu nsimalize wakati kwa mambo ambayo yana muhimu zaidi, na hakuna lisilokuwa na muhimu biidhnillahi alkarim, kwenye mimbari hii na mimbari zote zilizoamua na kuwa na maamuzi ya kuweka ukweli tu, hata kama utamrudi yeye mwenyewe. Tayib. Sasa kipimo cha mwisho, huu mukaddima ushatueleza kweli, siasa zikiwa mzuri mambo wa mazuri, na siasa zikiwa mabaya mambo wa mabaya. Sasa tukuwa kipimo hicho ukitoka, viongozi vya ulimwengu mzima, viongozi vya ulimwengu mzima, imagine viongozi wa ulimwengu mzima. Ukitaka kumjua mzuri katika siasa, ukitaka kumjua mzuri katika siasa na muovu katika siasa, ukitaka kumjua mwerevu mwekevu katika siasa, na ukitaka kumjua iboso ijoma mbwaelo katika siasa, muangalie katika mambo mawili. Muangalie katika uneni wake jukwani, kwenye uzuri atakaoyanena, ama angalia uneni wake jukwani kwa uovu atakaonena. Kwenye uzuri, ushupavu, mwekevu, mwerevu wa kutengeza mambo. Kwenye uovu, ijoma, idahelo, mbwaelo, ibahalu. Kipimo ni hiko. Na haya yote nimeunganisha kwa aya na ahadith na al-ad'iyatul ma'thura zilizolenga uzuri wa mtu kunena kutengeza, ama uovu wa mtu kunena kuharibu. Sikiliza mshairi asema, kalamu nasi mir'atul uquli biha yabdu labibu min aljahuli lisanuka turjumanu anka yahki wa husnul mar'i bilqawli aljamil. Nini maana hili neno?
Maneno ya watu kioo cha akili. Ukitaka kumjua mtu una akili namna atakavyokuwa, mpime kwa kioo cha maneno. Sawa, sijatoa kitwani. Kalamu nasi mir'atul uquli, maneno ya watu kioo cha akili. Waweza kumuona mtu apende jukwaa amesoma na madigrii 100, lakini likawa ni idhuka hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno. Safi kabisa. Kwa nini? Biha yabdu labibu min aljahuli, kulingamana na kioo cha kioo huja ikadhihiri mwenye akili kutokamana na mtu mpumbavu. Maneno tu. Waweza ukapita mtu akavonena kwenye baraza hapa ukawasalimia, na wewe huondoki katika hiyo baraza, lakini sikio sema wataniondoke. Kwa nini? Sikia fulani onena, sio ni anenalo, humuone anenalo. Mafahamu? Tayib, kipimo kumbe ni hiko. Lisanu katurjumanu anka yahki, ulimi wako ndiye tafsiri wa hikaya unazozitoa wewe. Ulimi wako ndio turjuman, huo ulimi ndio wenye kufasiri. Lakini wa husnul mar'i bilqawli ljamili, uzuri wa mtu mbwa maneno mazuri. Sasa ukiwa na maneno mazuri kwenye jukwaa kwa viongozi wa ulimwengu mzima, mwanasiasa mzuri atachengeza mambo. Akiwa na maneno maovu, basi ni mwanasiasa muovu atakayeharibu mambo. Na kipimo tumepewa mbinguni, na mwenye kufaa zaidi kuwa mwerevu kiongozi afuatwe kwa hili, yafaa kuwa Waislamu. Lakini wengi wa Waislamu ndivyo waharibifu kwenye mizani hiyo, hususa kwenye siasa. Hapa hatiki mtu, hata mimi mwenyewe niingie hapa, yafaa kuwa kiongozi wa hayo nani? Mvenye kipimo cha Qur'ani, mizani Qur'ani, sisi Waislamu, wa kutuliza mambo, wa kunena maneno mazuri, ili yawe ya bloki maovu na uharibifu na umwagaji wa damu na mengineo. Hiko ndicho kipimo cha fikhi yetu ya siasa mbovu kuwa ni maisha maovu. Tayib, tayib, tayib. Takunu siyasatu fasada. Sikilizeni vizuri wanasiasa, na zitangia msikitini na hatutazipinga moja kwa moja, lakini tutazipinga kwenye kipimo takiwa hiki nilichokizungumza. Manake watakaoalikwa karamu maimamu, ni mashehe, ni maduati, mwende mukaliswe, tukaliswe, tunoswe, kisha baada dhalika tupewe ile sumu takiwa na atakavo, uone haya kwenda kinyume naye, japokuwa utaenda kinyume na Qur'ani kwa sababu wa kushitahi mfanyeje naye amenipa. Huu ndio uharibifu tulionao wengi wa maduati wetu na wengi wa mashehe wetu kwenye mkondo wa siasa. Takunu siyasatu fasadan inda fuqahai shariati lislamia. Picha tunaileta katika fiqhi yetu, siasa huwa mbovu mbele ya mafakihi wa sharia ya Kiislamu. Ikiweje? Idha kharajat an maqasidi siyasati shar'iyya, inapotoka kwenye malengo ya siasa ya sharia ya Kiislamu, ikafanyeje? Wahadat an jalbi almasalih wa dar'i almafasid an nnas, na ikapinda kwenye kutoka katika kuleta maslahi na kuondosha ufisadi kwa watu. Makasidi sharia gani? Ikatoka siasa kwenda kuihifadhi dini, ikawa watu wakiwa katika ngoma zao za kisiasa hakuna dini, kucheza hakuna dini. Safi. Hii ni tafsiri ya mkondo mwingine, kwa sababu wafahamu pengine kuhifadhi dini kwa vile ambavyo mara nyingi huwa tukizungumza hakuna dini katika mikutano, ikakosekana dini. Hakuna kuchunga heshima katika ulimi, kwenye kunena na mengineyo. Wanafsi, Na ikatoka katika hifadhi ya nafsi. Ndio kamona kwenye siasa kuna wanaotolewa kafara, kwenye siasa kuna wanaomwagwa damu zao. Nasema kwa mujibu wa ulimwengu mzima, haitokei siasa kusiuliwe watu, wasife watu. Haitokei siasa zisimwage damu za watu. Haitokei siasa kusichekwe watu aina. Haitokei siasa isipokuwa uharibifu huu lazima. Nenda kwenye mizania ya fikhi yetu, na kuna na makubwa zaidi, lakini biidhnillahi alkarim yote nitayanena kwa muda ambao Mungu ataniweka hai mpaka lile kusudio langu nilifikishe katika mada hii. Tatu, hifdhul aqli, likikosekana la kuhifadhika akili. Akili zilivyo ni hizi za wengi katika wana wetu, husindia kana madondo, hutokwa na nyuche na mache, kisha huenda wakapatana shindikizo la mtu kutaka kuwin, kuwadhabiti vijana, basi tawadhabiti kwa kuwaridhisha walitakalo. Hifdhul aql katika sharia yetu. An-nasl, kuhifadhi kizazi katika siasa vile vile. Masala ya kuhifadhi kizazi ni kuhifadhi tangamano kwenye kila vurugu na udhia, mpaka shetani apite, faragha kupatikane. Limetoka hilo kwa mkondo tu utakao. Hifdhul mali, kuhifadhi mali. Kuhifadhi mali kumekosekana na uaminifu pia umekosekana. Ninavyofahamu kwa kiwango alichonijalia Mungu hiki nilicho nacho, ni kwa kuwa ahadi ni ahadi, hata ukimwahidi kafiri, kwa mujibu wa fikhi yetu. Ahadi ni ahadi, hata ukimwahidi yoyote. Ahadi katika maadili yako ni kuitekeleza. Sawa? Kwa hivyo umpendaye ni huu mpendao ulofanya maamuzi ya ndani tusiyoyajua, ndiye nitakayenchegua. Ibaki hiyo ahadi mbele ya safari, fatwa zitakuja kulingana na utakavyokufanya. Lakini kula kwa wote na una utakayempa, huko nkuvunda ahadi na khiana na uwizi, uchori. Chori chori, mimi nilikuwa sijui kwamba kwa chori ni uwizi, sikia watu ni uchori. Nenda kapakue na wewe uweke tayari, ukinisahihisha tasahihika. Taponda kwa watu wote kisha simpi yoyote, uwe mwizi. Tumeelewana? Yes. Simpi yoyote sitaki, mmefanya kipimo, hakuna kufaa hapa mbala. Ama tafanya majaribio wa taufiki min Allah, atatunjaribu na fulani. Hii ndiyo ahadi ya Muislamu itakofanya takula. Umeamua ataka kupiga kura, mbona kisha sema sitoki paka ntoleo? Kuna magunki veche, mbona usema hivyo? Lakini nakwambia usende kusema tuko kwenye jukwaa la siasa. Liko kwenye jukwaa la kisiasa, lakini kwa fikihi ya dini yetu. Tumeelewana vizuri? Ukaponda kote salala, wala sitojali kunena. Ukaenda na pande za kwetu, ukaenda wewe wataka tateremshwa kwenye boti kwa bonge la bati. Bati ngoma ya kikwetu, ikipigwa hata sufuriani chungu wakiata kikaungua. Ngoma hatari kweli kweli, huwa ikipicha kwenye mishipa. Kama hii nilivyosema, Simba Ropa ikipicha hapa, kuna waungwana wengine watakuwa huteza kwa kitwa tu na wafundie swala. Shetani akenda mwingine kesho atashushwa kwa bati kubwa zaidi. Ukia huku utasema sina wasiwasi, wote mbango. Akaenda na mwingine hivyo hivyo, akaenda na mwingine kitahamaka, ukihesabiwa kura tatu tatu, na umerambwa kwa kila upande. Si misingi ya ahadi ya dini yetu, mufe mupone, muunge musiunge, munisifu munichukane. Si misingi ya haki. Misingi ya dini ya haki ni ukweli kwenye lolote. Takupa takupa, sikupi sikupi, straightforward.
Sipigi kura mara hii, ni wewe mwenyewe utakuwa pingu uona huku umezuiliwa, ni security kali, piga piga tukuone, piga ndio hata hapana, basi takuwa hakuishiki tena. Rudi pale pale, siasa ikiwa nzuri, mambo wa mazuri. Kwa hiyo ndipo mafakihi kama alimamu Shafi'i na mnukuu asema anna siyasata, kwamba siasa la takunu salihatan, haiwi mzuri, illa idha wafaqat ahkam ash-shar'i, ila ziafiki hukumu za kisheria. Wa kullu siyasatin tuaddi ila inqisami almuharramat, na kila siasa ambao hupelekea kwenda kupanda mambo ya haramu, bangi, nini, uchafu, uzinifu, mpaka kugawa wanawake kwa watu wa siasa, ama wa siasa ikawa wataka hao wanawake na wapate wenye kuwapa katika miongoni mwa Waislamu, hiyo si siasa. Sasa ikiwa kutafungwa midomo ndio kutazidi hiyo mai hufuma hakubakia, eh? Sasa tuziate na vyombo pia viende pepe zivyo huko kocha? Hapana kabisa. Ni lazima haki ibainishwe, kwa sababu zimetukabili na wanaokabiliwa na hayo hurengwa, wakaisahau dini yao kwenye kipimo cha mambo alivyo. Sikiliza vizuri, mimi najua hata katika msikiti wetu hapa wanasiasa tele, na hakika kila mmoja ushona nyavu time asonshipi, kwenda kutafuta mishipi ile ya kimashini nini, ataka kuvua kwa zuri apate vizuri, akipata ajue kwamba kwa yeye tu. Kwa hivyo ina maana lilivyoanza mpaka litakavyoishia, kila mtu maslahi yake ya kibinafsi, wateze wao wengine, na jumla wanaotezewa pengine nusu yetu Waislamu. Mambo kwisha. Tumalize khutba yetu. Au ta'tili alwajibat, ama siasa za kwenda kupuzlia mbali mambo ya wajibu. Mimi naweza kusema kweli kwa ushuhuda na akili yangu, nafikiri wakati huo niko klasi ya 5 primary kwetu Faza kule, nikiweko katika halaka ya Qur'ani, na siasa zikaja zikafanya. Ilikuwa wakati mmoja kuna kesi ya wawili wapingana, mmoja hakukubali, basi zikafanywa kesi mpaka zikaamuliwa ya kuwa yule aloshitaki ndiye alopata, yeye ni mzuri. Adhana ilikuwa bado tu kasri tu, adhanu lisha kasri kasrobo, na nimesema wazi, athubutu mtu aseme kwamba kwa hapana umepanga, lakini aje ana kwa ana. Nasema ndilo lishuhudia. Akapita jamaa mmoja akapiga subo subo, najua Bajuni akipigwa subo kunani, tushashinda kesi fulani, ameshinda yule, ashatoka yeye tayari ndio aliongea bunge. Twaliata misahafu hapo hapo na vitabu hapo hapo, tukatoka. Mwalimu wetu uko mbele, sisi tu hey, hakuna Qurani, hakuna tena nene, hakuna isha. Ni ya wajibu mangapi yanaopotea kwa sababu ya siasa mbovu? Twenda huku na huku. Tumalizeni jameni. Istighlalu sulta, kutumiwa power za kitawala yoyote, kiongozi yoyote akatumia power liesh litahqiqi makasibi shakhsiya, kwa kutuma matumo ya kibinafsi, au muhabati alaqaribi, ama kupendelea akraba. Akraba zako wote, watu wako wote, mji wako wote wakaweko katika neema awewe kupata kijiji ambacho si chako, wakawa hudhalilika. Mimi nawaambia wako watakaofahamu watakavyofahamu, lakini potelea mbali. Lakini mtu akipata kwenye alilolitafuta, akili huweko kwa jamii na wao watononoeke kwa lengo la siasa. Lakini watu hawajui malengo ya kisiasa. Wako wajua malengo ya siasa kwenye hata nchi yetu, mbali katika ulimwengu. Walofanya siasa ni mfumo wa maisha yao. Wakikosa ukamuona mtu hulia kama jeneza la mamake latoka nyumbani, Lakini sisi siasa ikimalizika masala kuisha nini? Kwa kuwa mke wako ashapewa zijora za leso, tena zijora za leso sio zile za zamani kitu tunazozijua. Mke wako akiifunga humuoni chochote, lakini ni hizi tenge za skrini hizi, kwa kuwa niangalia hupewa basi, ukapewa na 500 ya miaka 5, kila mwaka 100, basi ndio uongozi wa wengi wetu katika Waislamu dunia mzima. Tayib, sasa siasa hizi za tahqiqu makasibi shakhsiya au muhabatu al-aqarib yuaddu khiyanatan, hii huhesabiwa ni khiana lil amanati, ya uaminifu, allati aujabaha alislamu min alhakimi walmasul, alolazimisha Uislamu kwa hakimu, kiongozi na mwenye kuongozwa na alobeba majukumu. Pointi ya mwisho kwenye maudhui siasa mbaya, maisha mabaya. Istikhdamu siasa ni kutumia siasa lisalbi huquqi raia, kwa kunyakua haki za raia. Kutumia siasa kunyakua haki za raia, au ta'tili lhududi, ama kutupilia mbali mipaka, bas mpaka mtu akawa hajui chake kwenye ardhi yake, tena kwenye ulimwengu mzima, au tafriqati baina nnas, ama kutofautisha kati ya watu, ili mpate mpaka ni washe moto huku watu wapambane, wauane, auliwe mwenye kuuliwa, apone mwenye kupona, basi kisha mtu ende kwenye maslahi yake. Subhanallah, kama tuitaka siasa kweli ya Uislamu, siko kwenye Qur'ani yenye Uislamu. Kwa nini isiwe ramani na kipimo na waharibifu tukawadhabiti tukawatengeza? Hakuna, kwa sababu kila mtu una tamaa. Fi tatbiqi alqanun, tena kufarikanisha katika kutabikisha hata kanuni. Kanuni ikiwa umeiweka ahumhukumu mtu yoyote, basi kanuni hiyo inamhukumu hata mwanao, na hii kwa mujibu wa ulimwengu mzima, kwa sababu ziko kumbukumbu amtoto awe ni mtoto wa kifalme ashikwe na makontena ya mukhadirat ama ya bangi, ikitahmaka imefinikwa finikwa finikwa finika, yeye huendelea na kazi yake. Lakini akishikwa kurutu hawa zizukazuka za kupewa, enda kauze primary, enda kauze madrasa, enda kaone, akishikwa itakuwa nsheshegi, awe amebanwa kibano na security ya hali ya juu. Lakini maskini kijana kidogo tu alodanganywa kwa fedha, basi pewa. Ukishikwa basi nkafara, hata alompa hajifichi, tambia hata sinjui kamwe mwanangu na wanangu nyumbani, mimi mwenyewe wamenikoma hapa, khalas. Wafao mpandi pandi, mwajua pandi, nzige ndio wafao. Tumeelewana? Tufao ni wengi wetu, wafao ni wengi wetu, lakini wahusika na waasisi na raha zao, hamuwezi kuwa na kipimo kama Waislamu wenye kitabu cha kipimo. Istikhdamu siyasa lisaddi huquqi raia, kutumia siasa kunyakua haki za raia, au ta'tili alhudud au tafriqati baina an-nas fi tatbiqi alqanun, yu'tabaru dhulman, huzingatiwa ni dhuluma, wa fasadan, na ni ufisadi, mufsidan, ni yenye kuharibu, listiqrari daula, kutulia nchi. Umeona, ni siasa mbovu. La mwisho kufunga khutba ya leo, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu asema, qad alimtu wa rabbal kaabati mata tahliku al-arab, hakika nimejua na hapa kwa Mola wa Alkaaba, Waarabu wataangamia lini? Waarabu wataangamia lini? Na yeye Mwarabu piwa mafumu. Ehe, sikiza jibu. Idha sasa amrahum man lam yashabi rasul sallallahu alaihi wasallam, akifanya siasa mambo yao, akatoka mtu akafanya siasa ya mambo yetu, man lam yashabi rasul, ambaye hakurafikana hakusubiana na mtume, Walam yualij amra jahiliya, wala hatibu mambo ya kijahilia. Mwasemaje hapo maneno ya Umar bin Khattab? Jameni, walosuhubiana na mtume watu kando, walofanya bai'atul aqabati alula na bai'atul aqabati thania kwa ikhlas ya kuihamidini na kumuhami mtume na kutibu matatizo ya kijahilia, ndio walioingia katika Uislamu, walipita katika harufu za ujahilia kina Umar bin Khattab na wengineo ambao walikuwa wakiabudu visanamu, ni ujahilia, wakibagua wanawake, wakiua watoto wa kike. Wapo walioingia katika Uislamu na Uislamu wao ukaimarika, walisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu wao ukawa mzuri, siasa zikawa poa kwa kila upande. Sisi leo hatukusuhubiana hata na tabi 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 tabi, hatukusuhubiana na hao. Waonaje kishindo chake cha uharibifu? Ndio haya, hakutoka kwenye kipimo. Hatutibu ya ujahilia, ndio katika harusi zetu ni ujahilia mtupu. Hatutibu ujahilia, ndio machanga yetu yakawa ya ujahilia mtupu, mila mbovu ya kuharibu maadili. Na ukenda katika siasa ni uganga kwao, uchawi kwao, ni usifikiri hivi sasa watatimbuka wachawi mitaani, hawana asili ya kusoma hata harufu 28 za alifu be, lakini ajua hapa kijifanya nchawi hapa na kimuhakikishia kwamba utalipacha bunge tawini tapacha michuzi, basi takwenda tena kukorogeka mavyambuzi ya kuchilie kwenye tupa, kwambia nenda kaipake, nenda kanwe, utangia bunge tu nawe takula. Alaysa kadhalik? Shauri yenu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Istaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Ijumaa inayofuata bado tuko hapa hapa biidhnillahi alkarim. Khutba itakuwa kiongozi mwanasiasa mshupavu aliyejua siasa. Mwataka kumjua? Mtanjua Ijumaa inayokuja ni nani kiongozi wa siasa, mwanasiasa mshupavu. Ndiyo khutba.